Wana KingoFarm, leo tutaangalia namna ambavyo tunaweza kupunguza gharama na tukaongeza faida kwenye ufugaji wa kuku. Sasa tukianza na kwenye kupunguza gharama. Kwenye kupunguza gharama tunaweza tukapunguza gharama kwa kuangalia sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni chakula, kwa sababu chakula kwenye ufugaji wa kuku ndo inachukua gharama kwa 75%. Yaani 75% ya ufugaji wa kuku kwenye kuku wako ni chakula. Kitu cha pili ni madawa na kitu cha tatu ni banda. Sasa tukianza na kipengele cha banda. Banda la kuku sio lazima ikawa kama nyumba ya kuishi. Banda la kuku unaweza ukajenga kwa kutumia matilio za kawaida. Kwa mfano mabanda yetu kama mnavyoyaona tumejenga kwa kutumia mabati, miti na wire mesh. Kwa hiyo unaweza ukapata mabati ambayo labda yametumika, ukatumia kujengea hili banda lako. Unaweza ukanunua wire mesh ya kawaida kabisa ukajengea banda lako, na unaweza ukapata miti ukajengea banda lako. Chini unaweza ukaweka rafu then ukamwaga matandazo, au ukaweka wire mesh kwa ajili ya kufanya kile kinyesi cha kuku kiwe kinashuka chini. Ila cha msingi hapo kwenye banda ni kuzingatia ukubwa wa banda kulingana na idadi ya kuku ulionao, lakini pia utatakiwa uzingatie banda ambalo litakuwa linaleta mzunguko mzuri wa hewa. Yaani liwe lina sehemu ambayo hewa kama itaingia basi iweze pia kutoka. Kama unavyoona mabanda yetu yana mbele kuna wire mesh na nyuma kuna wire mesh, manake hewa inaweza ikaingilia mbele lakini pia inaweza ikatokea nyuma, ili tu mle bandani kuwe kuna hewa safi, kusiwe kuna hewa chafu. Na kwenye hiki kipengele cha hewa ni muhimu sana kwa sababu kitakusaidia kupunguza magonjwa mbalimbali kwa kuku, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa hewa kama vile mafua. Kwa hiyo banda linapokuwa lina hewa safi muda wote itasaidia kupunguza kasi ya magonjwa. Kitu cha pili tuangalie madawa. Madawa kwa kuku, kwanza ni vizuri zaidi kuku ukawa umeweka mtindo wa kuwazuia magonjwa mbalimbali. Kwa unatumia dawa za asili tu kuzuia magonjwa mbalimbali ili uweze kupunguza gharama ili yale magonjwa yasikukute. Kwa mfano tulishawahi kuelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia majivu kuzuia magonjwa, lakini pia unaweza ukatumia mkaa kuzuia magonjwa bandani kwako. Hivyo vyote tulishavielekeza. Lakini pia kitu kingine unaweza ukawa umepanda nyumbani kwako au shambani kwako ukapanda dawa mbalimbali za asili ambazo zitakusaidia kwenye kuzuia magonjwa na kutibu magonjwa. Nyumbani kwako unaweza ukapanda aloe vera, unaweza ukapanda mlonge, unaweza ukapanda mzungwa na dawa mbalimbali ambazo zinasaidia kuzuia magonjwa haya. Kwa hiyo dawa hizo utakuwa unazitumia mara kwa mara. Nadhani matumizi yake tulishaelekeza kwenye video iliyopita, unaweza ukarudi ukaisikiliza, ukaangalia namna ambavyo unaweza ukatumia kuzuia au kutibia magonjwa. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine kwa kuku unaweza ukaweka tu dawa ya kawaida tu ya nyumbani ya kienyeji na kuku akapona vizuri kabisa. Kwa hiyo kama utafanikiwa shambani kwako au nyumbani kwako kupanda madawa haya itakusaidia sana kupunguza gharama. Na pia hapo nyumbani kwako ni vizuri zaidi ukapenda kupanda majani mbalimbali kama mboga za majani. Kuna majani fulani yanaitwa lusina, unaweza ukatumia hiyo lusina kwa sababu ile lusina pia ina protini nyingi sana kwa kuku. Na majani hayo na majani mbalimbali kama mchicha, chainizi na mengine ambayo kuku huwa wanakula. Yale majani yana vitamini nyingi sana. Ukiacha hizi vitamini za dukani, pia mle kuna vitamini nyingi ambazo zinawasaidia kuku wako wakue vizuri. Na kama tunavyojua vitamini inasaidia kuku kuwaweka mwili ukae vizuri, kuwakinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakawapata kuku. Kwa hiyo kama nyumbani kwako au shambani kwako utaweka mimea hii, itakusaidia sana kupunguza gharama za madawa na gharama za chakula vile vile, kwa sababu muda mrefu watatumia kula yale majani, kwa hiyo hata chakula hautalazimika kuweka chakula kingi. Na kama mfugaji wa kuku tunashauri sana sana shambani kwako upande mimea mbalimbali ya kijani, upande majani mbalimbali shambani kwako ili ikusaidie sana, kwa sababu yatakusaidia sana sana kwenye chakula na kwenye tiba ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukapanda majani mbalimbali shambani kwako. Na pia kama kuku wako huwa unawaachilia nje, ni vizuri zaidi, itapendeza sana kwa sababu kule nje wataenda watakula majani mbalimbali. Na kama vile unawafungia ndani, basi utakuwa unajitahidi unawachumia majani unawawekea ndani. Kitu cha tatu ambacho kitakusaidia kupunguza gharama kwa kuku wako au kwenye ufugaji wako ni chakula. Kama tunavyojua kuwa chakula ndo Muhimili mkubwa wa wale kuku, yani 75% ya gharama yako kwenye ufugaji huwa inaenda kwenye chakula ambacho kuku wako watakula kwa muda wote ambao watakuwa shambani, kabla haujawauza au kabla hawajaanza kukutagia au baada ya kuanza kukutagia. Kwa hiyo chakula hapa tuna namna nyingi za kuweza kupunguza bajeti. Kwa mfano sisi labda tuna formula ambazo tunazitumia kutokana na mazingira ambayo sisi tuliopo, kuna malighafi ambazo huwa tunazipata kwa bei nafuu. Kwa mfano pumba, labda nini, mashudu, dagaa huwa zinapatikana kwa bei rahisi. Kwa hiyo ukiwa eneo kama hilo ambalo unaweza ukapata vitu kama hivyo, malighafi mbalimbali ambazo zinatumika kutengenezea chakula cha kuku kwa bei nafuu, ni vizuri zaidi ukatengeneza kama ambavyo sisi hapa shambani kwetu huwa tunafanya. Lakini kwa vifaranga wenye siku moja mpaka mwezi mmoja huwa tunashauri sana mtu atumie chakula cha dukani. Baada ya mwezi mmoja anaweza akatumia chakula cha kukitengeneza ambacho anaweza akatengeneza yeye mwenyewe, akatumia formula nzuri kabisa, akatengeneza na ikampa matokeo mazuri. Kama ni kuku wa kutaga, basi kuna formula zake ambazo ni nzuri kabisa. Unatengeneza chakula chako vizuri wewe mwenyewe, unawapa kuku wako na wanataga vizuri. Hapa cha msingi pia cha kuzingatia, kama upo sehemu ambayo inakuruhusu kulima mazao mbalimbali kama mahindi, lima. Na kama upo sehemu ambayo pia haya mahindi yanauzwa bei rahisi kwa kipindi fulani, labda kile kipindi cha mavuno, unaweza ukayanunua mengi ukayaweka ndani. Kama eneo lako linakuruhusu kulima soya, unalima kwa wingi. Au kama upo sehemu ambayo hii soya inauzwa bei rahisi, utainunua, unaweza ukaihifadhi ndani ili iweze kukupunguzia gharama za ufugaji. Kwa hiyo kama utafanikiwa kutengeneza chakula wewe mwenyewe kwa formula nzuri na ikakupa matokeo mazuri, basi utakuwa upo kwenye upande mkubwa sana wa faida kwenye ufugaji wa kuku. Cha msingi tu ni kuzingatia namna bora ya kutengeneza chakula cha kuku fulani. Kama ni kuku unawafuga kwa ajili ya nyama, basi tafuta formula ambayo itawasaidia kwa ajili ya nyama, na kama ni kwa ajili ya kutaga, basi tafuta formula nzuri ambayo itakuletea matokeo mazuri kwenye kutaga. Kwa hiyo angalia eneo ulilopo, piga hesabu ya malighafi za pale, afu angalia na chakula cha dukani, unatakiwa ukompare uone wapi patakuletea nafuu. Kuna maeneo mengine hizi malighafi zinapatikana kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo unakuta mtu ni bora anunue chakula cha dukani ambacho tayari kimeshatengenezwa. Lakini kama upo maeneo ambayo vyakula hivi ni bei rahisi, basi ni bora ukavinunua hivi vyakula, ukanunua hizo pumba, dagaa, ukatengeneza wewe mwenyewe. Lakini cha msingi ni kufuata formula nzuri na formula yenye matokeo chanya. Ukikosea unaweza ukaingia kwenye hasara. Na hapa kwenye chakula pia, kama nilivyosema, kama upo sehemu ambayo inakuruhusu kulima ni vizuri zaidi ukalima, au kama upo kwenye sehemu ambayo vitu hivi vinauzwa bei rahisi, pia unaweza ukanunua ukaviweka na ukatengeneza chakula chako vizuri, ukawa umepunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana, na hii itakupelekea kuingia kwenye faida. Na namna ambavyo utapata faida sasa kwenye hawa kuku ni namna tofauti tofauti. Utakuwa unaweza ukawa unauza mbolea, unawauzia wakulima au unaitumia wewe mwenyewe kwenye kilimo chako. Lakini pia unaweza ukawa unauza mayai. Kwa hiyo kama utakuwa ulipiga mahesabu yako vizuri labda ya chakula, utapiga mahesabu uangalie labda chakula natumia kwa siku chakula fulani, lakini napata mayai fulani. Kwa hiyo ukikalculate, ukiona upo kwenye faida, kama unatumia chakula cha kuchanganya au chakula cha dukani, basi unaweza ukaendelea. Lakini kama utakuwa sehemu nzuri, utatengeneza chakula wewe mwenyewe vizuri, basi utaingia kwenye faida kubwa zaidi. Lakini pia unaweza ukatengeneza tena chakula kizuri pia ukawalisha majogo wako na ukapata faida nzuri.
KingoFarm pia tunauza kanuni ambayo itakuwezesha wewe uchanganye chakula vizuri kabisa kwa ajili ya kuku wako wanaokua au broiler. Kama unataka jogoo wenye uzito mkubwa, ukitumia kanuni yetu basi utapata mafanikio makubwa. Kuku wa kienyeji kama wanakosa uzito, kanuni yetu pia inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa mfano, huyo jogoo unayemwona hapo ana miezi 5 na ni kuku wa kienyeji. Pia tunayo kanuni ya kuwafanya kuku wanaotaga waanze kutaga mapema kabisa. Miezi 4 kuku chotara, kuku wa mayai ataanza kutagia mayai yako. Pia wapo kuku ambao hawakupata kanuni nzuri kwa ajili ya kutaga, wamechelewa kutaga. Ukitumia kanuni yetu utapata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Tumewasaidia watu wengi na wamepata matokeo ndani ya muda mfupi sana.
Kanuni zetu tunaziuza shilingi 5,000. Kanuni ya kuku kukua shilingi 5,000, kanuni kwa ajili ya kuku kutaga shilingi 5,000. Hii pesa utapewa na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuona maelekezo ya jinsi au namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo kanuni. Pia tuna kundi la WhatsApp ambalo kujiunga kwenye hilo kundi ni shilingi 5,000. Hili kundi ni maalum kwa ajili ya mafunzo ya ufugaji wa kuku. Tafute, tupigie WhatsApp kwenye hii namba.